Mbweni kama Mbweni hatuna asili na masuala ya madawa. Sisi watu wa Mbweni kazi yetu kusubiri bandari, tushushe mizigo yetu, tufanye kazi zetu. Kama Zanzibari, inatoka Zanzibari. Zanzibari kuna bandari na sijui hili ni mkurugenzi nimuulize, kwani kuna tofauti gani serikali ya bara na ya Zanzibari? Kwa sababu na wao pia lazima wawe na uchungu. Kwa nini hawana uchungu? Wanaliachia hili swala linakuja kutuumizia watoto wetu.
Operation tulizozifanya hivi karibuni tumebaini kwamba wasafirishaji wakubwa wa dawa za kulevya hivi sasa wanaanza kupitisha dawa za kulevya kupitia kwenye ufukwe huu wa bahari ya Hindi, hususan kwenye hizi bandari, kwenye maeneo mbalimbali na bandari bubu. Hivyo sasa, baada ya kubaini hilo, tulichokifanya cha kwanza kabisa ni kutoa elimu. Tulituma maafisa kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya wakatoa elimu kwa wananchi, lakini pia na watumishi wa serikali walioko kwenye hizi bandari bubu pamoja na bandari rasmi ambazo zimerasimishwa na serikali kwa ajili ya kupitisha bidhaa kutoka Zanzibar. Lakini pia operation tulioifanya kubwa mwezi wa 12 na kukamata dawa nyingi za kulevya kule Kigamboni pamoja na jijini Dar es Salaam. Wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya wamebadilisha mbinu ya kusafirisha dawa za kulevya. Wengi sasa hivi wanasafirisha hizo dawa za kulevya kutoka Afghanistan na kuzishusha Zanzibar. Wakishashusha kule, wanaanza kuzileta na maboti madogo madogo na kuja kuzishusha kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi. Na katika operation tuliyoifanya hii karibuni na katika mahojiano tuliyoifanya, wamekiri kwamba wanashirikiana na walinzi walioko kwenye bandari bubu, walioko kwenye baadhi ya bandari, lakini pia walinzi waliopo kwenye mahoteli yaliyoko kwenye huu ufukwe wa bahari. Wanawasaidia kushusha zile dawa za kulevya, alafu baadaye wanaziingiza na kuzisafirisha na kuziingiza kwenye nchi kavu. Lakini kwenye operation tuliyoifanya, mfanyabiashara mkubwa ambaye tulikuwa tunamtafuta muda mrefu na kumkamata anaitwa Ali Musa Ali, au kwa jina maarufu anaitwa Kabaisa, ambaye yeye ana organize walinzi walioko kwenye mahoteli makubwa yaliyoko kwenye huu mwambao wa bahari, lakini pia na walinzi walioko kwenye hizi bandari. Zile dawa za kulevya anavyozileta kutoka Zanzibar, anakuja usiku wa manane, wanamsaidia kushusha zile dawa za kulevya na kuzisafirisha. Lakini kuna mwingine ambaye anaitwa Mohamed Omari au kwa jina maarufu anaitwa Kima. Yeye pia kazi yake ndio hiyo hiyo ya kuorganize walinzi walioko kwenye huu mwambao wa bahari, hususan walioko kwenye mahoteli na walioko kwenye hizi bandari. Wanaleta dawa za kulevya usiku wa manane, wale walinzi wanawasaidia kuzishusha na wanazisafirisha. Kwa hiyo lengo la hii ziara ambayo tunaifanya sasa na mkurugenzi wa bandari ni kutoa onyo, lakini pia kutoa elimu kwa wale wote ambao kuanzia sasa hivi watakuwa wanahusika na kusaidia wasafirishaji na wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanaoshusha katika mwamba huu wa bahari, hususan walinzi wa mahoteli, walinzi walioko kwenye hizi bandari ndogo ambazo zimerasimishwa na serikali, lakini pia wale wote watakaokuwa kwenye hizi bandari bubu wanaowasaidia kushusha zile dawa za kulevya na kusaidia wale wafanyabiashara katika kuziingiza nchini Tanzania, kwamba kuanzia sasa hivi tunafanya doria kali na yoyote ambaye tutamkamata na dawa za kulevya bara kuanzia sasa hivi lazima tutamrudisha huko ambako amepitia, iwe amepita kwenye bandari hizi ndogo, iwe amepita kwenye bandari bubu, iwe amepita kwenye mahoteli. Tuhakikishe kwamba tunabaini wale wote waliomsaidia kuingiza zile dawa na wote tunawaunganisha kwenye kesi, na wao wanakuwa ni sawa na wasafirishaji wa dawa za kulevya. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenunua boti mpya ambayo juzi tumekabidhiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa. Boti ile ni ya kisasa na ambayo tutakuwa sasa tunafanya doria huku baharini. Wale ambao wanaleta zile dawa za kulevya na maboti wakishashusha, mara nyingi wanakimbilia kwenye deep sea ili wasiweze kupatikana. Sasa kwa kutumia ile boti ya kisasa ambayo imeletwa na serikali, tutawafuata huko huko baharini na tutahakikisha kwamba maboti yote yanayohusika kusafirisha dawa za kulevya tutayakamata na yenyewe pia tutayataifisha, yatakuwa mali ya serikali. Lakini wale wote ambao wanamiliki hizo boti wahakikishe kwamba wale ambao wanawapa zile boti kuziendesha hazifanyi hiyo biashara ya dawa za kulevya. Lakini wale wote ambao watakuwa wanazitumia sasa kusafirisha hiyo dawa za kulevya, pamoja na kuwashitaki kama wasafirishaji wa dawa za kulevya, lakini mali zao zitataifishwa na serikali. Lakini pia wafanyabiashara wote tunaowakamata, mali zao pia zote tunazitaifisha, zinakuwa mali ya serikali, kwa sababu zote zinahusishwa na biashara na usafirishaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo hicho ndicho tunachopita kwenye hizi bandari ili kuwajulisha Hasa wale walinzi wa usiku ambao mara nyingi ndio wanatumika ili kuhakikisha kwamba hawafanyi hiyo biashara, na matokeo yake wakiona watu kama wale, basi watupe taarifa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawakamata. Lengo ni kutoa onyo, lengo ni kutoa elimu ili waelewe, ili baadaye wasije wakaona kwamba kwa nini walikuwa hawajajulishwa kuhusiana na jambo hili.
Kamishna, bandari nyingi hizi ndogo na ambazo sio rasmi na ambazo zimerasimishwa hazina vifaa vile vya teknolojia ya kisasa sana katika kuangalia haya masuala. Unaweza kukuta mzigo kama wa TV au radio labda umepakiwa dawa za kulevya. Kwa kiasi gani wanaweza kujiridhisha kwamba huu mzigo una dawa au hauna dawa, na mnashirikiana vipi na mamlaka kama TPA kuhakikisha mnaweka vifaa vya kisasa katika maeneo ya bandari hizi ndogo?
Tuna ushirikiano mzuri sana na TPA pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari jijini Dar es Salaam, na ndio maana tuko naye hapa. Ukiangalia katika bandari ya Dar es Salaam pale tumekamata dawa nyingi sana ambazo zinapita pale kutokana na kwamba tunashirikiana nao watumishi wote walioko katika lile eneo. Lakini hizi bandari pia ambazo hazina vifaa, tumeshatuma maafisa wetu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, wametoa elimu kwenye bandari zote zilizoko huku kuhusiana na jinsi gani wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanavyoficha zile dawa za kulevya, jinsi gani wanazichanganya na bidhaa, jinsi gani wanaweza wakachanganya kwenye TV, zile TV zinazotoka Zanzibar kuja huku, wanafungua wanaingiza kule ndani, unaona ni TV, kumbe ndani kuna dawa za kulevya. Wakinyanyua uzito wake, wakiangalia, kwa hiyo wanaweza kabaini au wakatilia mashaka kwamba kichombo hichi kinaweza kikawa kimechanganywa na kitu kingine tofauti na TV ya kawaida. Kwa hiyo wote hao tushawapa elimu ili wajue, na wakiona wasiwasi wa jambo lolote lile watujulishe. Lakini pia tushawafundisha zile pakiti ambazo zinabeba dawa za kulevya, jinsi gani mifuko yake inavyofungashwa. Wengine wanaweza kufunga kama majani ya chai, wengine wanafunga kama kahawa, wengine wanafunga kama bidhaa nyingine, chocolate na kadhalika, ili waweze kubaini hilo. Na wote tushawapa elimu kwamba wakitilia mashaka kitu chochote kile watujulishe, lakini haswa zile dawa zinazosafirishwa usiku. Ndio maana lengo letu kuhakikisha kwamba hawa walinzi wa mwambao wote wa bahari, wa mahoteli na hizi bandari wajue kuanzia sasa hivi tutahakikisha kwamba dawa yoyote inayokatiza lazima turudi tuone pale ilikopita na aliyekuwepo kwa wakati huo, na yeye tunamchukulia hatua.
Umetaja watu wawili hapo, ni tayari mmeshawakamata na kuna hatua nyingine zishaanza kuchukuliwa?
Hawa tumeshawakamata na jana tumewafikisha mahakamani na wamefunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Na hawa ni wafanyabiashara wakubwa, hawa ndio wataja ni wakubwa, na ndio hizi dawa tulizokamata kilo 767, wao ndio wanahusika na hizo dawa, ambapo tumewakamata kwa nyakati tofauti. Mmoja tumemkamata na kilo 424, mwingine tumemkamata na kilo 332. Kwa hiyo wote hao tushawakamata pamoja na walinzi waliowasaidia kushusha zile dawa, na wenyewe tumewakamata. Na ndio maana tumeona sasa tupite ili tuwajulishe kwamba sasa hivi tuna operation kabambe. Baada ya kumaliza zile mitandao mikubwa ya dawa za kulevya jijini Dar es Salaam ambayo ndio ilikuwa inasumbua na kuingiza dawa nyingi, sasa hivi mtandao hii iliyoibuka kutoka upande huu wa pili tunahakikisha na wao tunachukua hatua. Lakini pia sasa hivi tuna mashirikiano mazuri na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya Zanzibar, tunafanya na bara. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya hakuna watakakotokea na pia hawatapumua, na tutahakikisha wote tunawakamata na wote tunawachukulia hatua. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya watafute biashara nyingine ya kufanya. Sasa hivi tunashirikiana vizuri na Zanzibar, kwa sababu mwanzoni ulikuwa ukiwakamata huku wanakimbilia Zanzibar. Wakikimbilia Zanzibar wanafanyia biashara zao wakiwa Zanzibar. Na hawa wote tuliowakamata ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya kutoka Zanzibar. Na pia wenzetu wa Zanzibar tushawasiliana nao, mali zao zilizoko kule Zanzibar wanazifuatilia na zote zitataifishwa, zitakuwa mali ya serikali. Lakini pia mali nyingine zilizoko huku bara na zote tutazifuatilia, tutahakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa tunazitaifisha zote. Kwa hiyo ushirikiano huu kati ya Zanzibar na bara ni mzuri, na tunahakikisha kwamba sasa hivi wafanya biashara hakuna pa kukimbilia, tofauti na mwanzo walikuwa wanakimbilia Zanzibar. Lakini pia kuna wafanyabiashara ambao wamekimbia nchi, wengine wako Msumbiji, wengine wako Afrika Kusini, wengine wako nchi mbalimbali za nje huko. Wote huko tunawatafuta. Na juzi kuna mmoja tulikuwa tunamtafuta, tumeshirikiana pia na mamlaka nyingine, tumemkamatia Ethiopia. Nasikia mmemsikia ametangazwa, yule ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya, ni mmojawapo wa mtandao mkubwa wa kokeni ambao tuliukamata mwezi wa kwanza na tukatangaza. Juzi Januari tulitangaza yule mfanyabiashara mkubwa tuliyemkamata ambaye anaitwa Horohoro. Huo ndio mtandao wake, na wale ndio wale punda wake ambao ndio wanasafirisha dawa za kulevya kwenye nchi mbalimbali. Ndio hao mmojawapo ambao tulikuwa tunamtafuta na tumemkamatia Ethiopia. Na kwa hiyo tuwahakikishie Watanzania hizi operation ni kabambe, na sisi hatutarudi nyuma, hatutamuonea mtu, lakini hakuna ambaye atapona.
Katika hizi operation. Yoyote anayefanya biashara ya dawa za kulevya hakuna ambaye atabaki salama. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote waendelee kutupa ushirikiano, tuombe vyombo vya habari, tunawaheshimu sana kutokana bila ninyi pia wananchi wasingekuwa wanapata hizi habari. Kwa hiyo ninyi ni walimu wa kwanza kwa wananchi wote waweze kupata habari, lakini pia waweze kujua madhara ya dawa za kulevya na jinsi gani kundi kubwa la vijana ambayo ni nusu ya Watanzania wote ni vijana wanavyoathirika na dawa za kulevya. Ili tujenge taifa, lazima tuhakikishe kwamba tunalinda hawa vijana wasiathiriwe na dawa za kulevya.
Kwanza moja, tunakiri kwamba eneo la fukwe ni kubwa sana, ni kubwa sana, na hizi bandari bubu tunazozizungumza ni kama kiumbe vile. Leo utarasimisha hapa Mbweni, kesho watatoka hapa wataenda kutafuta eneo lingine kule, ukiongeza nguvu nao wanatafuta eneo lingine. Lakini kwa wafanyabiashara wale ambao wapo Royo, kwa serikali hii wanapita kwenye maeneo haya ambayo sisi tumerasimisha. Kwa hiyo wito wangu na mimi naendelea hapa hapa ambako kamishna ameeleza kwamba lazima tuwe wazalendo kweli. Kila mmoja anafahamu kabisa madhara makubwa sana ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo biashara hiyo lazima kila mmoja aone namna anavyoweza kupambana nayo. Lakini mbili, magendo. Magendo yamekuwa makubwa sana. Makubwa sana. Unawawekea facility hapa, maana una taasisi zote. Ukirasimisha eneo kama hili likapata GN, unaweka taasisi zote TRA, TBS, wakala wa vipimo na TPA. Lakini sasa kama watu hawaji kutumia hapa, ndio hizo juhudi anazosema kamishna, lazima tufanye zile doria kwenye fukwe hizi ili kupambana na hayo magendo. Sasa swali ambalo umeniuliza ni kwamba mnachukua hatua gani? Zinahitaji uwekezaji kwa kweli, lazima tukiri uwekezaji unahitajiwa mkubwa. Unaweza ukafanya mifumo yako yote hapa, alafu kama mtu hawezi kutumia hapa, mwenye nia mbaya anaenda kule, ndio huyu ambaye lazima tupambane naye kwa nguvu moja. Lakini tuendelee kuwa wanasihi hawa sasa ndugu zetu ambao wanatumia bandari hii na jamii yote inayozunguka hizi fukwe, lazima letu liwe moja. Lazima letu liwe moja. Kama kuna magendo, kuna madawa, lazima mawasiliano yafanyike haraka sana kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha hilo jambo alitokee. Sisi tutaendelea kuboresha kwenye zile bandari ambazo zinaendelea kurasimishwa. Hapa ina GN tayari imerasimishwa, Kunduchi kadhalika. Ni kweli lazima wote sasa, sio bandari peke yake, taasisi zile zote zinazohusika na masuala ya forodha zikae, ziweke watu wake kwa pamoja, na vyombo vya ulinzi na usalama pia lazima vikae katika maeneo hayo. Kwa kufanya hivyo, nadhani tunaweza kupambana. Dapoti pale mambo mazuri, kwa sababu kuna mifumo mizuri kabisa. Ndio maana kila siku watu ni kama wanajaribu vile, ngoja leo nipitishe kilo 3 za nani za bangi, lakini unaona tunavyokamata kwa sababu kuna scanners za kisasa na mifumo kama hiyo. Lakini kwenye maeneo kama haya, kadiri tunavyoendelea kurasimisha, ndio naye tutaiwekea mifumo hiyo. Lakini kama nilivyosema, ni uwekezaji mkubwa, uwekezaji mkubwa kabisa, lazima uwe kwenye mioyo yetu, sio kwamba nchi hii ya kwetu tusifanye hichi kibaya. Hilo ndio kubwa, ndio elimu hii ambayo tunapita kueleza. Wale watendaji wetu lazima wazalendo, wale wanaokabidhiwa nyakati za usiku lazima msikie haya. Madawa kweli, kuna mafriji mtu anatumbukiza humo, kuna mtu analeta ma TV chakavu anatumbukiza humo. Lazima tufanye ukaguzi humo ndani kwa hatua hizi hizi ambazo bado hatujapata hizo skana. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wote, kwa pamoja lazima tuungane kupambana na hii hali. Magendo, madawa ya kulevya.
Mimi jina langu naitwa Mwarami Kitwana, ni mmoja wapo mwananchi wa Mbweni, na swala kama ile aliyosema kamishna, pia kwanza inabidi tumpongeze kutokana na hamasa, na hizi mara nyingi sana zinakuwa changamoto sana swala la hamasa. Swala la hamasa linakuwa katika serikali yetu ni changamoto. Leo hii mimi nasema kwanza nampongeza, anafika maeneo kama haya, anatoa hamasa tu la swala la ushirikiano. Tuseme kwa upande wetu sisi kama kata yetu hii ya Mbweni, tupo katika ulinzi mkubwa sana swala hili la madawa ya kulevya, kwa sababu kwanza hatuna asili nalo. Mbweni kama Mbweni hatuna asili na masuala ya madawa.
Sisi watu wa Mbweni kazi yetu kusubiri bandari, tushushe mizigo yetu, tufanye kazi zetu. Kama Zanzibari, inatoka Zanzibari. Zanzibari kuna bandari. Na sijui hili ni mkurugenzi nimuulize, kwani kuna tofauti gani serikali ya bara na ya Zanzibari? Kwa sababu na wao pia lazima wawe na uchungu. Kwa nini hawana uchungu? Wanaliachia hili swala linakuja kutuumizia watoto wetu.
Jaribu kuwapongeza. Mimi naitwa Ghalibu Ibrahim Amani, umaarufu ni Comrade, unasema hivyo. Lakini kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mungu kamjalia rais wetu, kwanza ni mwanamke, lakini ni mpambanaji. Lakini kuna kosa ambalo linofanywa kwa watumishi. Watumishi wengi jamani, mnakaa maofisini. Watumishi hamjigawi mkajieneza huko. Matatizo yanafanywa mitaani. Mambo yanafanywa sisi wananchi ndio tunafanya. Lakini kuna visingizio ama kuna sababu. Kama mkurugenzi akishakuwa bwana kuna moja, atasema moja. Akaambua tatu, atasema tatu. Lakini majukumu ni kufuatilia. Bahari ya Hindi ni kubwa. Bahari ya Tanganyika imegawanya moja kwa moja na Zanzibar. Lakini anayetoka meli yoyote lazima itatoka Zanzibar, kukata bahari ya Zanzibar kuingia Tanganyika. Kwa kushusha, kwa kuchukua, lazima ifanye hivyo. Kwa hiyo haya ni majukumu ya watu wenyewe wa serikali. Sisi kama wananchi ni raia wema, hatuwezi tukaona taifa linahujumika alafu sisi tukafumba macho tu hivi, hatuwezekani. Hivyo hatuwezi kufanya. Mtaa wetu wa Mbweni au mji wetu wa Mbweni, watu wamelala time mapema sana saa 11:10. Kinachodondoka kimeonekana. Kesho asubuhi kiko wazi. Waandishi na nyinyi msijikite kwamba mpaka kaja mkurugenzi, rais ndio mmekwenda kwa wingi. Tembeleeni kwenye mitaa mchukue kero za wananchi. Hii ndio itakuwa jambo mbadala. Vilio vya Wazanzibari, vilio vya Watanzania, vilio vya Wanambweni, wapungufu wa ajira, si watu wa kusaka madawa ya kulevya.
Asante sana. Kaka, mmeshachafuliwa sasa, unazungumziaje kwa wale ambao wamewachafua wakazi wa maeneo ya fukwe za bahari kama Mbweni na Kunduchi?
Tuanze na jina lako.
Mimi naitwa Isa Juma Isa, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa Mbweni. Mimi tumesikiliza maneno ya mkurugenzi alivyoongea na jinsi tulivyochafuka. Lakini sisi tutashirikiana na wenzetu kwa kuendeleza doria hizi wanazofanya maaskari usiku, na sisi tutatengeneza kikosi kazi cha usiku kudhibiti ufuko wetu. Kama kutakuwa kuna lolote lile, basi tutakuwa tupo pamoja na maneno aliyosema mkurugenzi. Vile vile sisi tutashirikiana na hawa, tutaongea na hawa watu wa Zanzibar ambao wanafanya biashara za magendo, wawaambie watu wao kama kuna biashara yote ile wanafanya magendo waache, na biashara ya madawa yaache. Magendo, biashara yetu tunatumia sisi ambaye ni mafuta ipite kwenye bandari maalum kusudi tupate kulipa kodi ya serikali na kuendeleza nchi yetu, kwa sababu nchi ni ya kwetu wote na wote tunatakiwa tutoe support katika kujenga nchi hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.